Suki rafiki yangu, hukupaswa kuwa hivi. Inabidi ukubaliane na hali. Wanaume tumeumbwa kuwa majasiri sana, na hivi ndivyo dunia ilivyo. Suki, Suki imeumba dunia ili tuitawale na sio dunia itutawale sisi. Ona moyo wako ulivyokuwa dhaifu. Hebu fumbua macho yako basi.
Devi mpenzi wangu, naomba usije ukaniacha tena.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi sana. Labda nikwambie kitu. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu pia nafurahi, najivunia kuwa na wewe. Nikupromise kuwa sitoweza kukuacha. Nakupenda sana.
Devi, unajua ndio chaguo la moyo wangu. Tafadhali usije ukanitupa kwenye bahari nisiyoweza kuiogelea. Tazama, moyo wangu huenda kila sekunde nilitajapo jina lako, na pale nifumbapo macho yangu huiona tabasamu lako na sauti nzuri ikiniambia kuwa unanipenda.
Macho yangu hayawezi kuona kama macho yako, na moyo wangu utabaki kuwa moyo wangu. Hivyo huwezi kujua ni maumivu gani ninayopitia kwenye moyo wangu. Ravina alikuwa sehemu ya maisha yangu na nilimuhifadhi katika moyo wangu. Yeye ndio mwanamke wa pekee aliyenipa sababu ya kuendelea kuishi na kupambana katika mgongo wa dunia. Hivi unadhani nawezaje kuishi bila Ravina?
Sawa. Mimi niseme asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, asante kwa kila kitu. Ila unajua hata mimi pia nilijisikia vibaya sana. Hapa muda hautoshi, nina mengi ya kukueleza, nina mengi mengi sana, lakini niseme tu samahani. Nilijisikia vibaya sana kipindi kile mimi nimeondoka nikakuacha hapa mwenyewe. Sawa, haitojirudia. Nakupenda.
Sikia, kila maisha ya mwanadamu yana sababu. Kila unachokiona juu ya mgongo wa dunia ni mipango yaliyotuumba. Sikia, wanawake wapo wengi, wazuri, warembo, wastaarabu. Mimi na imani kama Mwenyezi Mungu alikupa Ravina, basi anaweza akakupa na mwanamke mwingine pia.
Labda nikwambie kitu usichokijua. Moyo uliopenda ni moyo uliooza. Hauwezi kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kutoa harufu ya upendo. Nawezaje kumwacha mke wangu Ravina Nimemhifadhi katika moyo wangu. Acha nikwambie jambo moja. Katika maisha yangu kamwe siwezi kumsahau Ravina. Atabaki milele na milele, na ndiye atakayekuwa mke wangu.
Sikia, unabidi urudi katika hali yako ya mara ya kwanza, na pia kaa utambue nje ya mahusiano ya mke na mume kuna maisha mengine. Suki, wewe ni kiongozi katika familia yenu, unajijua wewe ndo mtoto wa kiume mkubwa, una familia unaiongoza. Suki, wewe ni kioo katika jamii yenu hii. Aya, kwa mfano wanajifunza nini wakikuona upo katika hali hii? Eh?
Unataka kuzungumza nini? Unataka kujivika unabii ili uonekane mwema? Nisikilize Zaka, maisha yangu ni maisha yangu tu, hivyo hupaswi kuingilia maisha yangu. Mkuki ulionichoma hauyajui maumivu yake. Endelea na maisha yako na mimi nitaendelea na maisha yangu. Unaweza ukaenda.
Devi, hifadhi maneno yako na yawe ya ahadi kwako.
Ravina, unajua sitamani tena kuufanya ujinga ambao nimeufanya mwanzo. Najuta kwa nini nilikusaliti. Unajua wewe ni nuru iliyoshushwa na Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi na mbingu. Uje kuyamulika maisha yangu, uje kuifikisha ukingoni safari ya mapenzi yangu. Nakupenda sana na naomba usiyakumbuke yaliyopita, itasababisha maumivu kwenye moyo wetu.
Sio na wasiwasi mpenzi wangu, wewe ndio uliyebeba maisha yangu katika mikono yako, na thamani ya penzi lako ni uhai kwangu.
Natamani kama kifua changu kingekuwa na zipu nikaifungua ili uone moyo wangu jinsi unavyotapatapa, unavyohangaika, mapigo ya moyo jinsi yanavyokwenda kasi kwa ajili yako, jina lako likisikika, wasifu wako ukitajwa. Niseme tu wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Nakupenda. Siwezi kukubali mimi niendelee kukesha nazuia vumbi ya kwamba najua naishi kwenye nyumba ambayo haina madirisha. Nimetoka kule, nimerudi kwako. Naomba unipokee kwa mikono miwili, please.
Bila shaka wewe ni mfalme wangu na mimi ndio kijakazi wako, na nipo tayari kufanya lolote na kufuata sheria katika kasri lako lililo katika moyo.
Asante. Asante. Nimefurahi kusikia. Shika.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Hivi mwanangu, Utaishi katika hali hiyo mpaka lini? Kwa nini mwanangu unataka kulazimisha maji yapande mlima? Wanawake kila kukicha wanazaliwa wazuri, warembo kama malaika, na wanawake hawajaisha katika ulimwengu. Hebu acha kuwa mjinga wa mapenzi wewe. Hivi huyu Ravina huyu ana nini hasa kinachokufanya wewe ushindwe kumsahau mwanangu?
Mama, najaribu kushindana na moyo wangu, lakini moyo wangu unanishinda katika kufanya maamuzi. Ravina amebakia kuwa sehemu katika maisha yangu. Yeye ndio furaha yangu, yeye ndio faraja yangu. Imani yangu ni kwamba Siku moja atarudi, tutafunga ndoa na tutaishi kama mke na mume. Na wewe mama yangu utawashika watoto wetu katika mikono yako, ishara ya baraka ya ndoa yangu mimi na Ravina.
Kula basi mwanangu. Suki, kuna muda unapaswa kufumba macho yako ili kukwepa kuviona vitu vitakavyokuumiza. Hivi mwanangu, Asiyekupenda hawezi kukuthamini, na asiyekuthamini kamwe hawezi kukupenda. Hivi baba, unawezaje kumuhifadhi adui katika moyo wako? Ravina kwa sasa ni adui yako, unapaswa kulijua hilo. Wakati mwingine usaliti hutokea ili kukamilisha hadithi ya mapenzi. Sasa kwa nini wewe mwanangu mapenzi yakutese? Fungua kurasa mwingine wa maisha yako. Kuna wakati faraja hutoweka na vile vile kuna wakati faraja hurudi. Usiakatie tamaa maisha yako. Naomba unisikilize. Sijakuleta duniani ili uje kuwa mjinga wa mapenzi. Wewe ni mwanaume, kuwa jasiri. Na mwanaume siku zote huwa na moyo imara. Na sihitaji kusikia upuzi wowote kutoka kwako katika masikio yangu. Umenielewa? Hebu kula hapa.
Mama, najaribu sana, najitahidi sana mama, lakini siwezi kutazama mwanamke yoyote zaidi ya kipenzi cha moyo wangu, Ravina. Yeye ndiyo furaha yangu na yeye ndiyo faraja yangu. Mama, mwili wangu una vidonda visivyopona na hakuna daktari yoyote yule anaweza kunitibu vidonda hivi isipokuwa Ravina. Yeye ndiyo tabibu pekee anaweza kutibu vidonda vyangu.
Isipokuwa tabibu pekee atakayeweza kunitibu ni kipenzi changu Ravina. Pumbavu mmoja wewe. Kweli wewe ni mjinga kabisa, tena mjinga haswa. Na mjinga siku zote huingia mwenyewe katika shimo la hatari. Asiyekupenda hawezi kukuthamini, na asiyekuthamini kamwe hawezi kukupenda. Hivi unawezaje kumhifadhi adui katika moyo wako? Ravina, kwa sasa wewe ni adui yako, unapaswa kulijua hili. Naomba unisikilize. Wewe ni mwanaume, kuwa jasiri. Na siku zote mwanaume huwa na moyo imara. Na sihitaji kusikia tena upuuzi huu katika masikio yangu. Umenielewa? Hebu kula huko. Haya, unanyanyuka unaenda? Unaacha kula hapa, unainuka unaondoka. Unataka kwenda? Maji ya kunywa haya hapa. Unakoinuka unaenda wapi? Suki. Suki. Muangalie kwanza mwanangu, amekuwa mjinga kabisa wa mapenzi. Nimekuzaa mwanangu shababi. Mwanaume unakuwa na moyo mgumu, unakuwa teputepu namna hiyo, unashindwa hata kula. Hivi Ravina, kampa nini mwanangu? Nitajitahidi mpaka nipate ukweli nini alichompa mwanangu. Siwezi kukubali mwanangu aendelee kuteseka namna hii. Tahamu ya kula yenyewe na mimi niishie.